The update ya Moro Online Media, nami ni Elifaraja Abel. Ili kuhakikisha wananchi wa mkoa wa Morogoro wanaendelea kujikinga na ugonjwa wa corona hasa katika mikusanyiko mikubwa zikiwemo nyumba za ibada, Meya wa Manispaa ya Morogoro na ambaye pia ni diwani wa kata ya Mazimbu, Mheshimiwa Pasco Kihanga, ameweza kutoa msaada wa vifaa vya kusafishia mikono misikitini na makanisani na kuwataka viongozi wa dini kuendelea kusisitiza juu ya kujikinga na maambukizi ya corona.
Baada ya kutokea janga tulilonalo hili la ugonjwa wa corona, nimeamua kununua hizi ndoo na kuzigawa kwenye makanisa yote kata ya Mazimbu na misikiti yote ili kuunga mkono. Najua wenzetu ndio wenye watu wengi. Watu wengi ikifika Jumapili au Ijumaa wanaenda kwenye misikiti au makanisani. Kwa hiyo wachungaji wana kazi kubwa ya kuwaelimisha wananchi wao. Sasa kwa kuunga mkono, najua wanafanya hivi. Kwa kuunga mkono nimeamua kununua kila kanisa na msikiti ndoo mbili na kuleta sabuni hii kama kuunga mkono kwa wenzetu. Kwa hiyo niombe nikukabidhi hizi ndoo mbili pamoja na sabuni. Najua mnafanya hivi, lakini nimeona niongeze nguvu zaidi kwamba kila mnapohubiri lisikosekane neno la kujikinga na ugonjwa huu wa corona. Na tumeendelea kuelimisha maeneo mengi. Kama mtakumbuka, Mheshimiwa Rais amekuwa akisema kwa nguvu, na nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli, ambaye yeye kuna nchi zingine zimefunga makanisa na misikiti, lakini yeye amesema makanisa na misikiti viendelee, na zaidi anachoagiza kwamba tuendelee kumuomba Mungu sana kwa ajili ya ugonjwa tulionao ili uweze kupotea. Kwa hiyo naomba nikabidhi kwa ajili ya matumizi ya kanisa la hapa.
Tunashukuru sana. Asante sana.
Asante.
Hata hivyo, viongozi wa dini waliweza kutoa shukrani kwa msaada huo walioupata.
Kwa jina naitwa Mchungaji Jairos Maroda au Mwinjilisti Jairos Maroda kutoka Mazimbu Barakuda. Nataka nichukue nafasi hii kwa niaba ya kanisa na huduma hapa Mazimbu Barakuda kushukuru diwani wetu ambaye amejitoa kwa moyo kuweza kuwezesha mapambano dhidi ya corona. Tumejisikia vizuri pia kukumbukwa wakati ambao tuko kwenye haya mapambano, na tumekuwa tukiendelea na hilo zoezi, lakini kuungwa mkono na serikali kwetu limekuwa ni jambo jema sana, hasa kupitia diwani wetu katika kata yetu hapa Mazimbu. Kwa hiyo niseme hivi ya kwamba tunamshukuru Mungu kwa niaba ya kanisa zima na waumini wote ambao wanaingia ndani ya jengo hili ambao naliona hapo nyuma ni wengi. Tunashukuru sana. Hizi ndoo mbili na sabuni zitasaidia kuweza kufanya kila mlango. Tuna milango minne ya kuingia kwenye jengo letu. Kwa hiyo tuseme tunashukuru.
Kwa jina naitwa Athmani Musa, ni imamu wa msikiti huu Masjid Mutakina. Tumshukuru diwani wetu wa kata kwa kuliona hili kwamba ameona kwamba kuna haja ya watu wake, wananchi wake, kwamba wao pia wafanye nini, wawe katika hali ya usalama. Kwa hiyo akaona bora atoe vifaa hivi, na sisi pia tunasema kwamba tuko pamoja na diwani, kwamba tunakushukuru, tuko pamoja kwa katika janga hili la nini la corona, kwamba tuko pamoja kuendeleza usalama lakini pia na afya za watu wetu. Asante sana.
Hii ni the update ya Moro Online Media, nami ni Elifaraja Abel. Bye.